Hayo amesema bungeni na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa wakati wa kipindi cha maswali kwa Waziri Mkuu, ambapo Mheshimiwa Martha Mlata alitaka kujua jitihada gani zinazofanywa na serikali ili kuhakikisha watu wasiokuwa na uwezo wa kupata matibabu wanapata.
Kwanza nikiri kwamba wako Watanzania wenzetu wanapata matatizo makubwa ya kiafya na magonjwa sugu ambayo wakati mwingine inawezekana kwenye maeneo wanakoishi huduma hizi haziwezekani, lakini pia kwa kuwa serikali ilikuwa na mpango ule wa kuchangia matibabu ya afya, wakati mwingine hawana uwezo wa kuchangia, lakini serikali imeandaa utaratibu ambao unatoa huduma bure kwa makundi.
Baada ya kipindi cha maswali kwa Waziri Mkuu, wabunge walipata wasaa wa kuchangia bajeti, ambapo Mheshimiwa Stanislaus Mabula, mbunge wa Nyamagana, amesema fedha zilizotengwa za shilingi milioni 50 kwa kila kijiji zianzie katika mikoa ambayo ni maskini zaidi kama Mwanza, kwa mujibu wa utafiti.
Kulingana na idadi ya watu wengi tulionao kanda ya Ziwa, umasikini wa watu wetu, watu wenye kipato kikubwa ni wachache na watu wenye kipato cha kati ni wachache na masikini ndio wengi zaidi kuliko maeneo mengine. Sasa kwa sababu mmelijua hilo, tungetamani sana Mwanza uwezo wetu wa masikini ni asilimia 35. Umeongelea Geita, masikini huko asilimia 48 na Kagera ni asilimia 43 na mikoa mingine. Sasa hizi milioni 50 tunazozungumza tungetamani sana zianzie mikoa hii masikini kwenye mitaa, ili watu wake walioonekana kuwa na umasikini mkubwa waweze kusaidiwa na waweze kujikwamua na wao angalau wasogee kwenye kipato cha kati.
Aidha, Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve, mbunge wa viti maalum kutoka mkoani Iringa, amesema ni vyema serikali ikawabana wawekezaji na kumpa unafuu mwananchi wa kipato cha chini, ambapo Mheshimiwa Abdalla Chikota, mbunge wa Nanyamba, amepongeza hatua za serikali kufuta baadhi ya kodi katika mazao ya korosho.
Tanzania wameweka imani kubwa kwa serikali hii ya awamu ya tano. Wanairinga wana matumaini makubwa sana kwa serikali hii ya awamu ya tano. Sasa kama kweli tutaendelea kuwabeba hawa wawekezaji na kuwatwisha mzigo wa Tanzania, wanyonge, wauza mitumba, waendesha bodaboda, tukawaacha hawa Rai Group waendelee kuvuna matunda ya nchi hii, kweli itatusikitisha.
Ushuru wa kuchangia chama kikuu cha ushirika shilingi 20 imeondolewa na ushuru wa mtunza ghala shilingi 10 nao umeondolewa. Kwa hiyo tozo hizo ondolewa zitampa nafuu mkulima wa korosho na mategemeo yetu sasa atapata tija ya kulima zao la korosho.
Ni mwendelezo wa vikao vya bunge hapa mjini Dodoma, ambapo waziri mkuu amepata nafasi ya kujibu maswali ya papo kwa papo, ambapo waheshimiwa bunge wameweza kumuuliza maswali katika nyanja mbalimbali. Lakini pia waheshimiwa bunge wamepata nafasi ya kutoa maoni, kufanya majadiliano katika hotuba iliyowasilishwa na waziri wa fedha bungeni, ambapo waheshimiwa bunge hawa nao pia wameweza kutoa mapendekezo na ushauri wa mambo mbalimbali. Nikiripoti kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.